Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo.
Ndoto inaweza isije kama ulivyoiota. Wakati mwingine ndoto unaweza ukaota ikahitaji tafsiri, na nitakapoenda kuota msukumo ule kusema msukumo ule wa tatu, nitakufanulia kwa nini wakina Daniel wapate shida mpaka wakaita watafsiri. Nitakufundisha kwani kina Yusufu waliamka wakawa hawaelewi mpaka wanaenda kuuliza kwa wazazi wao. Nitakuambia. Lakini leo nataka nimalizie mchakato ule wa aina za ndoto ambazo maadui wanapenda kuzitumia. Ni ndoto ya ajabu sana. Yaani ukiwa ndotoni unataka kwenda mahali lakini unaota umesahau njia au umepotea kabisa. Ndoto hii nasari ni mbaya mno. Hapa ndipo ambapo watu hawaishi makusudi ya Mungu. Kipindi chetu cha Ishi Kusudi, habari maalum, kinafungwa na ndoto hii. Ni ile hali ya kupotea njia sahihi, ile hali ya kusahau au kukosa njia, hali ambayo inakufanya huna cha kufanya. Unataka kwenda mahali lakini njia ya kupaendea. Tena kuna wengine kabisa njia ya kurudi nyumbani huijui, njia ya kwenda kazini huifahamu, unapotea njia au huijui njia, au unapita njia isiyo. Unahangaika kwa ndoto mpaka ndoto unaamka unajikuta hukuwa kwenye njia sahihi, umepotea au hujui. Katika maisha watu wengi wamesahau njia zao, na wengi wamepotea kwenye njia zao, na wengi wako kwenye njia zisizo sahihi. Unahangaika njiani. Yapo mambo ambayo ni ya kawaida kabisa ungepita, lakini unajikuta unatafuta njia. Miaka yote wewe unatafuta njia, nifanyeje, nifanyeje? Mtu anakuambia, unamuuliza mtu, unataka maisha mazuri kuwa, unakuambia ndio. Unafanya nini? Sina kazi, sina chochote. Kwa nini huna kazi? Sijui nifanyeje. Hujakutana na mtu wa namna hiyo? Sijui nifanyeje, sina. Yaani watu wapo gemini, nakwambia mtumishi wa Mungu. Na tusiwalaumu watu kama hawa, wanataka njia, wamepotezwa njiani. Tangu mtu amalize shule kapotea njiani, hana anapokwenda, hana anachofanya, hajui aende wapi, ameshapotea njiani. Na wengi tumekuwa hivyo. Unajikuta wakati unakuwa unaota ndoto umepotea njia. Na ndoto za namna hii unafanywa usizikumbuke, unaziota kabisa, lakini sometimes unapingwa usizikumbuke zile ndoto. Wewe unajikuta umepotea njiani. Utaanza kujikuta ni mtu wa ajabu, ni mtu wa ajabu sana. Yaani wewe hujui cha kufanya, hujui cha kufanya, hujui kabisa. Na unaweza ukalaumika na watu wengi. Umemaliza toka umalize chuo au toka nini, sasa hivi unafanyaje? Sina cha kufanya bado. Kwa nini huna cha kufanya? Huna mikono. Unamkuta mtu ana misuli yake kama unavyomwona Pastor Gemini hapa, ni mtu kabisa mzima, anavaa, anapendeza, ameweza miaka 18, anakuambia sina cha kufanya. Kaa tu mtumishi wa Mungu, sina cha kufanya. Nini? Watamwekea maneno ya kujibu, sina mtaji. Nini? Watamwekea maneno ya kujibu, sijasoma. Nini? Watamwekea maneno ya kujibu, unajua nilikuwa nasubiri kuna kitu kwanza, nataka kwanza nikasafishe cheti changu. Umri unaenda, miaka inaenda, huyu mtu yuko tu hapo, amepotea njiani, amepotea njiani, hana pa kwenda, amepotea njiani, yuko kwenye njia ambazo sio zake. Anaweza ukashangaa akang'ang'ana, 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 akajiingiza kwenye jambo, ndio anapotea zaidi, ndio anapotea zaidi. Labda ilikuwa anatakiwa aolewe, lakini amepotezwa, sijui hata mume wake ni nani au mchumba wake ni nani. Atang'ang'ana, atapambana, ataingia kweli ndoa ambalo afadhali awe bachelor au awe sister. Umepotezwa njiani. Atafanya kazi ambayo sio yake.
Atasoma kombi ambayo siyo yake. Atakuwa na rafiki ambaye sio wake. Atajisogeza kwa mtu ambaye hapaswi ajisogeze kwake. Atapewa kuyasema ambayo hayatakiwi ayaseme. Yale ya kumsaidia yanawekwa mbali na yeye. Mitazamo ya kumuinua inawekwa mbali na yeye. Mambo sahihi yenye ubora katika maisha yake yanawekwa mbali sana na yeye. Alafu anawekewa mitazamo ambayo ni ya ajabu ajabu, mitazamo ya kuendelea kumwangusha, kumwendelea kumtesa katika maisha yake. Umepotea njiani. Nani anapenda leo asipotee njiani? Nitakupa kisa hiki. Nilienda Yerusalemu, chini ya bahari ya chumvi pale kuna milima ya Seiri. Ile milima ya Seiri ni milima ambayo hata ile kwetu kule Upareni ni milima mikubwa. Ni milima zaidi ya milima ya Seiri. Yaani milima ya kawaida ni miinuko, ni kama pale Same mjini ule mlima pale juu. Ni mlima wa kawaida unaoonekana. Lakini hata nikuambie kuna watu walipotezwa kwenye mlima mdogo kama ule, wakazunguka miaka pale pale. Miaka pale pale. Miaka wanazunguka. Yaani wanaenda na hii zunguka Grace ni zunguka ya kifundi sana ya rohoni. Huambiwi unazunguka ila unajikuta umeshazunguka. Huambiwi umepotea njiani. Tena unafurahia kupotea na unajisifia kupotea. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Unafurahia kupotea na unajisifia kupotea. Alafu watu wamekaa pembeni wanafurahia unavyopotea. Yaani watu, mlima wa kawaida Noela, watu walizunguka miaka nenda wanazunguka, miaka nenda wanazunguka. Biashara ambayo mwingine anaweza akafanya akapitia hapo akafanikiwa moja kwa moja, we ukiingia unashangaa, unasema nataka nilime mpunga kama Pastor Gemini, nataka nilime mpunga kama Pastor Gemini. Unaamua unaenda unalima mpunga, unasema nilime mpunga na nani? Natafuta partner, unaamkia kweli mtu la ajabu la kuambia lete tu mali, lete hela, mimi nakulimia, nakulimia. Unawekeza hela zako kule, zote zinazama, zinaondoka kabisa. Alafu mwakani unaanza hata nimekorosho, unaenda una nani, unapambana, unasema kaa, unaenda. Alafu ukikutana na mtu sahihi kama Gemini anayejua kilimo, anataka kukushauri, wewe ndiye mjuaji mkubwa kabisa, ndiyo muongeaji kabisa. Tena unasema ukianguka ndio unamkumbuka, lakini unasema ngoja tu, ninaweza, ninaweza. Mwambie mwenzako, ninakuunganisha na watu wanaojua njia yako. Sema katika jina la Yesu, leo nitakuunganisha na watu wanaoijua njia yako. Sema kwa damu ya mwana kondoo, leo ninakuunganisha na watu wanaojua umepotea. Leo ninawafuta wanaokupoteza. Ninawafuta wanaokupoteza. Mwambie katika jina la Yesu, leo Bwana ameniweka kuwa kuhani wako, ninakufuta. Ondoka kwao wanaokupoteza, Bwana akulete. Kwa hiyo Noela, pale Seiri palitokea mchezo wa ajabu. Watu miaka nenda rudi, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Na ndio ile ambayo unajikuta kila unachumbiwa, alafu miaka mitatu ikiisha unaachwa, unaanza upya kuchumbiwa na mwingine. Unachumbiwa miaka miwili ikiisha unaachwa, unaanza upya kuchumbiwa na mwingine. Huku miaka haisubiri, miaka inaenda, miaka inafanya nini? Miaka inaenda. Una nani? Unachumbiwa tena miaka miwili ikiisha unaanzwa. Hiyo ndio Seiri ya watu. Au unaanza biashara ile ile kila mwaka unarudia pale pale. Yaani unaenda na ukifika umepata kahela fulani kama mwaka juzi ulipataka kama hako, unagotea pale, unaanza unafilisika, unaanza kupanda, unaenda unaenda. Hiyo ni Seiri. Mwambie mwenzako hiyo ni Seiri. Katika jina la Yesu nataka uachane nayo. Hiyo ndoto ikatae kwa jina la Yesu. Sema sitaki kurudishwa nyuma. Unajua Mungu wetu ni wa ajabu Noela. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Ni Mungu wa utukufu hadi utukufu, imani hadi imani, na nguvu hadi nguvu. Sio anayetuacha pale pale. Mimi sitaki niwe pale pale. Nataka baada ya muda mtu akiangalia maisha yangu anakuta okay, wa mwaka jana na wa mwaka huu ni tofauti, sio yule yule. Lakini watu tukiangaliwa unakuwa vile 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 vile. Kwa nini wanakupoteza njia? Maisha yako yanawafaa. Ukiyapata ya kwako wao watakosa. Na ndio maana kutamkia katika jina la Yesu, kataa hilo lindoto la kupotea kwenye njia, yapate maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yapate maisha yako.
Ndoto la ajabu hili. Mimi nataka ulikatae kuanzia sasa hapo ulipokaa. Nataka uamue, udhamirie, ukatae, useme hili ndoto mimi silitaki. Mimi nalifahamu hili ndoto, nalijua sana hili ndoto. Nimechelewa katika vitu fulani, nafahamu sana, lakini nikapiga moyo konde kama Mtume Paulo anavyosema, nikaanza kusema hapana, mimi sitaanza tena, mimi ninaendelea mbele, na kweli ninaendelea mbele. Nasema ninaendelea mbele, hakuna atakayenipoteza njia. Hata watu wakakusanyika, mimi naenda, kwa sababu maandiko yananiambia wazi wazi. Sikiliza nikuambie Kangajaka, maandiko yananikaa tu mtumishi wa Mungu, maandiko yananiambia wazi ya kwamba kwa njia hii hata wajapokuwa wajinga hawatapotea. Mimi nawaambia, mnaitaka njia ya Yesu. Glory to God. Mnaitaka njia ya Yesu. Na ndio maana wale tuliopotezwa njia, kama tuko hapa jioni ya leo, nataka kila mtu arudi kwenye njia yake. Nataka kila mtu arudi mahali pake. Nataka kila mtu aende anapotakiwa kwenda. Nataka kila mtu asimame anapotakiwa kusimama. Na muinua rafiki yako aliyeandaliwa na Bwana, ambaye umepishanishwa naye kwa miaka mingi, na muinua huyo ukatembee na yeye. Raka bagende moshaka, natamka kwa jina la Yesu, na muinua business partner wako ambaye amezuiwa kwa muda mrefu, amepingwa usikutane naye, nataka ukakutane naye, mtu atakaye kuonyesha njia. Elisha akawa analima na ng'ombe za baba yake, analima na jozi wale. Wakati analima kwa mbali akamwona Eliya anapita. Alipomwona Eliya anapita, hajawahi kukutana naye wala kuonana naye, lakini alipomwona Eliya anapita akasikia kitu kilicho ndani yake kinaambatana na yule, na akaona huyu ndiye mtu ambaye nilikuwa nalimalima hapa, mimi sio mkulima jamani. Eti mtu kama Elisha analima mashamba ya watu, watu wamepotea njia. Lakini sikiliza, likatokea lijamaa ambalo lenyewe ndio njia ya Elisha. Karabashaka, natamka katika jina la Yesu, Bwana atokee mbele yako uipate njia. Unajua mambo ya ajabu, eti upako ule unalima. Unamfahamu Elisha? Elisha alikufa, mifupa yake ikafufuaga mfu. Unamjua huyu mtu, lakini eti analima, wamemfungia mahali watu, analima na jozi ya baba yake, analima yuko, hakuna anayeuona ule upako, analima. Jamaa mmoja anaitwa Elia likasema hapana, kuna mtu mmoja haishi kusudi, amepotezwa njia, yuko mahali nataka niende. Akakaribia. Alichotaka Elia, yule mtu anatambua, anatambua una kazi jioni ya leo, unatambua, unataka. Elia akapita tu pembeni ya Elisha, akapita. Unajua alisemaje Elisha? Nisubiri nipeleke ng'ombe wa baba yangu niambatane na wewe. Hakumwambia hapana. Karudisha mang'ombe nyumbani, akaambatana na Elia. Nini kilitokea? Alikuwa na kitu chake, alikuwa na kitu chake. Elia akamwambia, ukiona ninapotwaliwa, ukiona ninapotwaliwa, macho yako yakiniona, hiki ulichokiomba utapata maradufu, lakini hujaona hutapata. Alimaanisha nini Gemini? Ukitembea na mimi mahali pote ninapokwenda, mimi ambaye ni muujiza wa maisha yako, usipopotezwa njia. Mwambie mwenzako, umemwacha nani ambaye amebeba maisha yako? Umemwacha nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Akamwambia, unajua majitu yakaanza kutokea yale maotesha ndoto. Bwana wako anatwaliwa, bwana wako anaondolewa, bwana wako anaenda. Wewe Elisha hujasikia, bwana wako anaenda. Mwanaume anamwambia, nyamazeni najua, nyamazeni najua, bwana wako anaenda. Watu wampoteze njia. Aanze kumwambia, wewe Elia unaniacha, uliniacha, nimeacha kazi zangu, ukanifanya nimekuja huku, alafu unaniacha, utaniachaje? Nina nini? Yasema nyamazeni najua, nyamazeni najua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati ukafika wa mwanaume kwenda, maandiko yanasema upepo wa kisulisuli ukaja, mawe yakapigika, vumbi likatokea.
Elisha anajua kitu kimoja, natakiwa niambatane na huyu nione mpaka mwisho wake. Wala hakufumba macho kwamba naona vumbi, aliangalia lile vazi. Mimi nataka leo uliangalie lile vazi, umwangalie yule Yesu ili utoke kwenye njia mbovu usipotee. Akaangalia lile vazi, alipoangalia akalikamata. Lile vazi ndio ilikuwa njia yake. Kwani hatusomi? Anarudi Yordani, anafika kwenye mto ule, angepita kama hana vazi. Ile ndio ilikuwa njia yake. Kuna vazi unatakiwa uwe nalo wiki hii. Kwenye maombi ya 40 kuna vazi unatakiwa uwe nalo. Grace, ukiwa na hilo vazi watakukubali tu, watakufungulia milango tu, watasema ndio tu. Maana huu mwaka tutafanya mambo zaidi ya wachawi. Nasema tutafanya mambo zaidi ya wachawi. Huu mwaka tutamfunua Bwana. Akafika Yordani. Nilipofika hapa akapiga maji yakagawanyika. Mimi nataka ugawanye mambo. Nataka kila kizuizi Bwana ashughulike nacho. Mimi nataka umelala usiku, kuna majitu ya ajabu, uwe na vazi la Yesu ndani ya moyo wako. Chochote utakachokitamka watu wasikie. Ngoja nisome Isaya 35.
Isaya 35 mstari wa 3. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo,
Amen.
msiogope.
Msiogope.
Tazama, Mungu wenu atakuja kwa kisasi.
Mungu wenu atakuja, haji kidogo kidogo. Namuona Mungu anakuja Tanzania. Moses anakuja Tanzania, haji kama kawaida anavyokujaga.
Amen.
Namuona Mungu haji kawaida, anakuja na kisasi cha Mungu.
Amen. Na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa.
Macho ya wale wanaopotezwa potezwa, ambao hawaoni njia, hayo macho yanaenda kufunguliwa.
Amen. Na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
Wale ambao hawasikii wapi pana fursa, wapi pana maisha, wamewekewa pamba masikioni. Kari la boshika. Kuna watu ambao lile neno linalopaswa Grace walisikie, hawaachiwi kulisikia. Kuna watoto wangu wananiambiaga, dadi, kuwa kanisani neno zuri sisi hatulisikii, wanaachiwa porojo porojo, kuna pamba. Lakini maandiko yanawapa ahadi hata wale kwamba masikio yao yatazibuliwa tena.
Amen. 6. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka
Lakini hata yule aliye kilema unachechemea, na wewe utarukaruka.
kama kulungu. Atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu ataimba.
Ulimi wake aliyebubu ataimba.
Maana katika nyika maji yatabubujika, na vijito jangwani. Na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, na hapo patakuwa na njia kuu.
Yes. Hapo sasa wale mliopotezwa na hayo mandoto, anatabiri Isaya, anasema those time, those days, hapo hapo mwaka 2025 wana Lift Him Up Church, asema Bwana wa majeshi, hapo sasa ulipo panaenda kutokea njia kuu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo panaenda kutokea sio njia ya kawaida, major way.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Highway, njia ambayo haifanani na nyingine, haifananishwi na nyingine, hupotei potei. Anasema hapo patatokea kwa nyie wote mliokuwa mnakosa njia. Isaya anawatabiria, pokeeni unabii huo katika jina la Yesu.
Amen.
Pasa, sijui nifanye nini mwaka huu. Pasa, sijui nifanye biashara gani. Pasa, sijui nijibu nini, sijui nini kitatokea, na nina mawazo nashindwa niende wapi, niamue jambo gani. Hapo panakuwa na njia kuu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Msema nataka njia yangu.
Nataka njia yangu.
Sema nataka njia yangu.
Nataka njia yangu.
Hapo patakuwa na njia kuu.
Na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Na njia Na hiyo njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu.
Amen. Wasio safi hawatapita juu yake.
Wakina mama Ali hapo hawapiti kwenye hiyo njia.
Amen.
Sema amen.
Amen. Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao.
Bali hiyo njia Gemini itakuwa yetu hapa nchini kwa ajili ya watu hawa, Wanaosafiri.
Wasafirio.
Wangapi tunasafiri hapa duniani?
Amen.
Wanaosafiri,
Wajapokuwa wajinga,
hata tujapokuwa kidogo tunachelewa kupata mambo, ila ili mradi tuko kwenye njia. Malizia Grace.
Hawatapotea katika njia hiyo.
Sijui kama una mashaka gani tena Noela. Hebu weka mikono yako kichwani. Anasema hapo patakuwa na njia kubwa. Nataka uende kwenye hiyo njia.
Amen.
I need you to be in that way.
Amen.
Hapo patakuwa na njia kubwa, sio njia ndogo. Njia ambayo kila kitu kitawekwa bayana, mambo yote yatakuwa wazi.
Amen.
Hebu sema nataka njia hiyo katika jina la Yesu.
Hiyo katika jina.
Sema nataka njia hiyo katika jina la Yesu.
Katika jina.
Rudia, sema nataka njia hiyo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema nataka njia hiyo.
Nataka njia hiyo.
Sitaki kupotea tena. Ehe, malizia Grace.
Hapo hapatakuwa na simba.
Hapo kwenye hiyo njia Moses ka hapatakuwa na nini?
Simba.
Na simba
wala mnyama mkali, hata panda juu yake.
wala mnyama mkali Haruhusiwi tena kuja. Yaani anamaanisha yule anayekulogaloga, yule tatizo la maisha yako, yule sijui anaitwa bibi nani au bibi Muhamedi au bibi Asha.
Amen.
Haruhusiwi tena kwenda kwenye njia hiyo.
yake
Haruhusiwi kupanda hapo. Panakuwa na njia kubwa ambayo ni ya ajabu sana.
Amen.
Ambapo unaota ndoto lingine wakati Grace unaendelea, ndoto lingine liandike kwa haraka sana kwa sababu niendelee. Ndoto lingine unakutana na ndoto ambalo unazama, wajanja hawa, yani unazama aidha baharini au kwenye ziwa au kwenye shimo, unadumbukizwa. Unadumbukizwa kwenye nini? Kwenye shimo. Alafu ukitaka kupanda, unapanda, unapanda, ukikaribia pale juu kileleni, unateleza ile kamba ambayo umeishika kupandia juu inakatika, unarudi kule chini. Unarudi tena kule chini. Unang'ang'ana, unapanda, unapanda, unang'ang'ana. Kuna mtu anakupa kamba, shika, unang'ang'ana, unang'ang'ana, unasema sasa nimekaribia, sasa nimekaribia, sasa njia inakuwa ya ajabu. Unafika pale juu kilele, unakaribia kilele, unashangaa njia ilikuwa inaenda hivi, unapokaribia njia inaenda hivi, inaenda hivi, inasimama sasa hivi, inasimama hivi kabisa, kiasi ambacho unatakiwa urudi hivi, urudi kwenye shimo tena, urudi kwenye shimo tena. Unashangaa unarudi chini, ka unapanda, unarudi chini, ka unapanda, unarudi chini, ka. Wangapi wanakataa kurudi shimoni tena?
Amen.
Sema siji kwenye hilo shimo.
Siji kwenye hilo.
Wangapi mnataka mtoke kwenye hilo shimo tena?
Amen.
Wangapi mmemaanisha mnataka mtoke kwenye ile shimo tena?
Amen.
Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, nataka kutoka.
Baba, katika jina la Yesu, Nataka kutoka
shimo. Wangapi wanafahamu shimo? Shimo. Kuna Biblia imeongea neno shimo mara kadhaa. Kuna watu hata hapa ninapoongea tuko shimoni. Tuko shimoni kabisa. Yaani nikamwomba Mungu ashushe neema yake hapa. Wengine wanasema, "Daddy, hivi unajua niko kwenye shimo?" Niko kwenye shimo. Ni kweli ninachokisema. Shimo ni mtego wa kumnasa mtu, kumbakisha kwenye eneo hilo kwa maamuzi ya aliyekuweka na kwa matumizi yake. Uko pale. Shimo. Litumiwa sana shimo na maadui. Tumiwa sana shimo na maadui. Na tena wakikasirika sana wataongeza kwa shimo la mwisho linalo kaburi. Hilo ndio ukishaingia hapo hakuna msaada tena. Msaada tena.
Na ndicho walichokifanya Gemini kwa Yesu. Ndicho walichofanya kwa Yesu. Yaani adhabu kubwa ambayo unaweza ukapewa watu wakahakikisha sasa wameshapiga muhuri, wamekuweza, ni kukuingiza kwenye shimo. Na ndicho walichokifanya kwa Kristo Yesu. Wakapambana naye mpaka wakisha ameingia shimoni. Lakini sasa yule kaka yetu, yule ndugu yetu wa ajabu, yule mpenzi wetu mwaminifu yule, alikubali aende shimoni ili awe na key password ya kututoa kwenye mashimo yote ambayo tutayaingia. Aliridhia. Wanakupeleka kwenye shimo. Kuna watu huku tunatembea lakini tuko kwenye mashimo. Tuko kwenye mashimo. Niliwahi kufundisha ya masomo hapo nyuma. Mtu mmoja nakumbuka yuko hapa akaniambia, "Daddy, unajua niko kwenye shimo. Unajua hata unapoongea niko ndani ya shimo. Niko ndani ya shimo." Unapokuwa kwenye shimo ni mtu ambaye sasa umelimitiwa maisha yako. Kumbuka shimo lina, ukienda huna pa kwenda, ukienda huna pa kwenda, ukienda huna pa kwenda. Na kwa kawaida mwanadamu ameumbwa kusafiri kwa njia ya kutembea. Si sawa? Nikiwa hivi nikitembea sinaenda hivi. Pakiwa na shimo naona nakuta kikwazo. Nikitembea hivi nakuta hatujaumbwa kutembea hivi. Tumeumbwa kwenda hivi, ni lazima tutolewe. Hivi ni lazima tufanye nini? Tutolewe. Kwa hiyo huna pa kwenda kama uko kwenye shimo. Na ni falsafa ya kiroho. Unaota lindoto uko kwenye shimo, neema inatokea maombi ya mama yako, baba yako, ndugu yako, kaka yako, watu wanaomba, unajikuta siku hiyo kabisa umekaribia kwenda pale juu, kutoka kabisa pale juu, ile kamba ile kiti umerudi chini. Umerudi chini. Walinijia miaka sikumbuki kama 7 iliyopita, wakati Mungu ataka nani, wakataka wanizamishe, waniache kwenye maji baharini. Haikuwa ndoto ya kawaida, naikumbuka ile mpaka leo naikumbuka. Maana nimeamka nikajikuta sio mimi kabisa. Yaani walihakikisha wamelea timing, alafu kwenye maji marefu yenye kina kirefu wakanizamisha. Ni wakati naenda, sio karibu wanangu. Yaani ni safari ya mbali nilipelekwa. Wakati yani naona nakata mawimbi naenda, yani ni spidi ambayo sio ya kawaida. Naenda, wakati naenda nikasikia okay, litaje jina la Bwana Yesu ni maji ya uzima. Nikasema Yesu maji ya uzima. Namalizia niko juu angani naelea. Mnanielewa? Nia yao waniache kule chini kule, alafu mambo yangu yao yamezama baharini, vitu vyangu vimezama baharini. Ni wajanja watu kama hawa. Leo nataka kama kuna shimo lolote limezuia nyota zako, maisha yako, uanze kunyanyua miguu na kutoka. Na tutakapoanza maombi leo, Mungu atusaidie. Ung'ang'ane, ung'ang'ane. Malaika watakuwa hapa, Roho Mtakatifu atakuwa hapa. Ung'ang'ane utoke, utoke. Mashimo haya ukisoma maandiko kwa sababu ya muda unakutana na shimo moja. Jamaa mmoja Mungu alimweka ni mtu mkuu sana, mkuu sana, anaitwa Yusufu. Yusufu aliota mandoto, watu wote wanamuinamia, ndugu zake, baba yake wanainama juu yake. Alikuwa na hatima kubwa. Wale wakaangalia huyu, huyu, tukiangalia huyu, tukicheza naye huyu, oh, tupeleke shimoni haraka. Maandiko yanasema wakamuona anakuja kwa mbali, wakasema bwana ndoto yule, bwana ndoto yule. Maana tatizo lako kwa watu ni ndoto zako. Jina la Bwana libarikiwe. Nina ndoto, nina maono, nina mahali naenda. Flora, I have somewhere to go. Yani nina mahali napaona. Ndio maana unaweza ukashangaa huyu mtu ni wa namna gani? Ana kanisa zuri namna hii, ana washirika, anahangaika nini halali usiku na mchana? Liliani, anahangaika nini halali usiku na mchana? Angetakiwa aridhike. Lakini najua kuna safari naienda, maana niko kwenye njia. Wangapi mnataka muende kwenu, muende kwa safari zenu? Ana ndoto. Wakaona kwamba game, wakasema bwana ndoto yule anakuja, yule yule anakuja, yule yule bwana ndoto anakuja, tufanye nini? Shimo. Wakamweka Yusufu kule shimoni. Lakini kaka yake mmoja akasema, kama sisi kaka yetu mmoja anaitwa Yesu, Kaka yake moja, jamani, kwa nini tumweke shimoni? Tumtoe tu, tumuuze kwa wafanyabiashara. Ah, nawe brother na nini? Tumuuze, tumuuze. Wakamtoa Yusufu kwa nini? Wakamuuza kafie mbali. Wakaja na manguo kwa baba yake, wameamwagia damu. Waambia mzee, tambua koti la nani hilo? Tambua mzee. Cheki la Yusufu. Oh, amekufa. Wakala matanga, wakaomboleza kifo. Wamejua wamemfuta kabisa, Yusufu amefutwa. Wakakaa majamaa akawa na raha sasa, hatuna uhakika sasa. Yule jamaa aliyekuwa anajiona yeye jua na mwezi vinamuinamia na nyota yake ni kubwa, mganda wake umesimama, ya kwetu tumekamaliza, tumekamaliza, tumekamaliza. Jamaa akauzwa akaenda uko mbali. Nisikilize, mwenye ndoto hafi. Hakuna shimo la kumfukia. Hakuna shimo. Yeremia sura ya 38 mstari wa 10.
Ndipo mfalme akamwamuru Ebedmeleki Mkushi akisema, chukua pamoja nawe watu 30.
Chukua pamoja nawe, usiende mwenyewe, watu 30
toka hapa,
kutokea hapa tulipo,
ukamtoe Yeremia shimoni.
Ukamtoe. Kuna mtumishi wa Mungu yani huyu mwandishi wa kitabu cha Yeremia, wajanja walimtupa shimoni. Ungesoma Yeremia leo?
Hapana.
Nauliza, ungesoma Yeremia leo?
Hapana.
Sura ya kwanza mstari nimekuweka ili kung'oa, kupanda. Yale maneno ungekutana nayo?
Hapana.
Nenda ukamtoe nani?
Yeremia shimoni.
Yeremia kabla hajafanya nini?
shimoni Hajafa.
Hajafa. Endelea.
Basi Ebedmeleki akawachukua watu hao pamoja naye.
Akawachukua watu hao,
akaingia ndani ya nyumba ya mfalme chini ya ghala, akatoa mle nguo zilizotupwa.
Akatoa mle nguo zilizotupwa
na vitambaa vikuukuu.
Na vitambaa.
Akamtelemshia Yeremia shimoni.
Najiuliza, watu wana hila hawa. Kwani waende na vitambaa vikuukuu? Mfalme amesema kamtoe Yeremia shimoni. Chukua mashuka mapya. Yaani hata watoaji nao walikuwa na hila zao. Nguo zilizochakachaka vitambaa ili zikatike. Ili zifanye nini?
Zikatike.
Lakini Mungu akasema hutakatika wewe. Neno limetoka kwa nani?
Amen.
Soma vizuri hapo mahali tuelewe Biblia ili ujue huyu askari naye tayari alishaazimwa. Anaenda tu kuchukua vitambaa vikuukuu, unaenda kumtoa mtu na kanga ya mwaka 47 ili ikatike. Endelea msoma, rudia hapo mahali.
Narudia 11. Basi Ebedmeleki akawachukua watu hao pamoja naye, akaingia ndani ya nyumba ya mfalme chini ya ghala, akatoa mle nguo zilizotupwa
chini, zile za chini, nguo zilizotupwa
na vitambaa vikuukuu, akamteremshia Yeremia shimoni kwa kamba.
na vitambaa vikuukuu, Mimi nafikiri lile jamaa huenda linahusika katika kumweka Yeremia huko ndani. Ndio wale ambao unataka kutoka alafu una haya akamtupia
Naye Ebedmeleki Mkushi akamwambia Yeremia, tia nguo hizi zilizotupwa na vitambaa hivi vikuukuu.
Kumbe ni Mkushi. Nimeelewa sasa. Twende.
Vitambaa hivi vikuukuu chini ya kamba kwa pani. Naye Yeremia akafanya hivyo. Basi wakamuinua Yeremia.
Unaona maelekezo tu hayo kwa pani. Twende, sio ushike.
Basi wakamuinua Yeremia kwa kamba hizo, wakamtoa shimoni. Naye Yeremia akakaa katika uwanda wa walinzi.
Oh glory. Ametoka sasa, amezingirwa na walinzi. Wangapi wanataka mkae kwenye uwanda? Nyosha mikono yako kwa Yesu. Nataka niishie hapa mwanangu, twende tuombe. Nyosha mikono yako. Nataka nitamke maneno haya kwako. Kila shimo, kila njia iliyokupoteza, kila ukuta uliojengwa mbele yako,
Yes.
hatima imefika.
Amen.
Hatima imefika.
Amen.
Kila utelezi katika njia, kila wembamba wa mlango unaouota, kila pori ambalo unashindwa utokee wapi, Yesu awe njia leo.
Yes. Amen.
Sema Yesu, ninakuita, unisaidie.
Yesu, tunakuita, Unisaidie.
Leo nataka nitoke.
Leo nataka nitoke kwenye shimo walilolichimba babu zangu na bibi zangu, Wafanyabiashara, wanasiasa walionichimbia shimo ili watumie nyota zangu, hasa wakati huu wa uchaguzi.
kwenye shimo walilolichimba babu zangu na bibi zangu, Wafanyabiashara, wanasiasa walionichimbia shimo ili watumie nyota zangu, hasa wakati huu wa uchaguzi. Sema aha, lazima waniache, nataka kutoka.
Aha, lazima waniache.
Mashimo ya kichawi, mashimo ya kifrimason, mashimo ya kiganga, mashimo ya waabudu sanamu, mashimo ya washirikina, mashimo ya waganga kienyeji, mashimo ya wanasiasa, mashimo ya wapiga ramli.
Natoka. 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 Natoka.
Sema natoka, natoka, natoka.
Natoka. Natoka. Natoka.
Mashimo, mashimo ya waganga kienyeji, mashimo ya mafrimason, mashimo ya wanasiasa, mashimo ya waabudu sanamu, mashimo ya washirikina.
Natoka. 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 Natoka.
Sema kila shimo walilolichimba kwenye maisha yangu sasa natoka, sasa natoka.
Kila shimo walilolichimba kwenye maisha sasa natoka. Sasa natoka.
Sema kwa jina la Yesu, shimo la babu yangu alilolichimba, shimo la kimizimu lililochimbwa, yule mwanaume anayenijia usiku, lilo shimo alilolichimba, sema natoka, natoka, Natakiwa unafanya ishara.
Kwa jina la Yesu. Shimo la babu yangu alilolichimba, shimo la kimizimu lililochimbwa, mwanaume anayenijia usiku, lilo shimo natoka, natoka. Jina la Yesu.
Hii ni prophetic prayer. Unafanya ishara kama mtu anayenasuka mahali. Nikitaja njia, unafanya ishara ya kupenya. Nafsi yako iwe hivyo kadri unavyofanya katika mwili. Mashimo ya kiganga
Natoka.
Natoka.
mashimo ya wafanyabiashara,
Natoka.
Natoka.
mashimo ya mababu,
Natoka.
Natoka.
mashimo ya mashangazi,
Natoka.
Natoka.
mashimo ya wazazi,
Natoka.
Natoka.
mashimo ya ndugu, mashimo ya boma,
Natoka.
Toka.
Natoka.
mashimo ya mizimu.
Toka.
Natoka.
Sema mashimo yao
Toka.
Natoka.
nayakataa,
Natoka.
Nayakataa.
nakataa,
Natoka.
Nayakataa.
nakataa,
Natoka.
Nayakataa.
ninatoka,
Natoka.
Ninatoka.
natoka,
Natoka.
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 Kila shimo
Kila shimo
Natoka.
naliacha,
Toka.
naliacha.
shimo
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 la mawe,
la mawe,
la mawe, shimo
shimo la porini,
shimo la porini,
la porini,
shimo la
shimo
shimo
kwenye mashamba,
la mashamba,
la mwenye mashamba, njia
njia panda.
panda,
Sema natoka,
panda, natoka,
toka,
natoka.
natoka.
natoka,
Endelea kusema natoka, endelea kusema natoka,
Natoka kwa jina la Yesu.
Yesu, natoka,
endelea kusema natoka njia
Natoka kwenye mashimo,
natoka kwenye kila
panda.
natoka kwenye, natoka,
shimo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Bwana atutoe katika jina la Yesu.
natoka, natoka,
natoka
Ng'ang'ana kwa
natoka,
kwenye
damu ya mwana
natoka,
shimo la
kondoo,
natoka, natoka,
mauti, kwenye shimo la
ng'ang'ana kwa jina la Yesu.
natoka hizo kamba,
utasa, kwenye shimo la
Baba, natoka,
nakata kamba,
meno,
toka,
natoka, natoka,
natoka kwenye mashimo,
toka, toka.
natoka, natoka, natoka leo, natoka leo kwa jina
mashimo ya maneno ya kunenewa,
Natoka kwa
la Yesu,
natoka kwa jina la Yesu,
damu ya Yesu Kristo.
natoka, natoka,
Shimo la mateso natoka,
natoka kwenye
natoka,
kwenye
kila
natoka
makaburi
gereza la shimo,
kwenye hilo shimo,
natoka kwa
ninatoka
natoka,
jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
natoka kwa jina la
Natoka, natoka
Enyi
Yesu,
kwenye mashimo marefu,
mashimo,
kwa damu ya Yesu,
kwenye mahandaki yao
niachieni,
natoka kwenye mashimo,
ninatoka kwa jina la
niachieni,
natoka kwenye mashamba
Yesu. Ninatoka kwa damu ya
Yesu, kwa damu ya
yakaraba
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu
Yesu, kwa
yandarabo
ya Yesu.
damu ya Yesu,
Natangaza leo
rikosakata
achieni maisha yangu, achieni maisha
ninatoka, natangaza leo
yakaraboshete,
yangu,
ninatoka,
natoka,
achieni
ninatoka kwa jina la
natoka,
maisha yangu,
Yesu.
natoka, natoka,
Waliowekwa kwenye mahandaki marefu
achieni watoto wangu,
natoka, natoka, natoka kwenye
wanaachiliwa sasa,
ninatoka,
mashimo, natoka kwenye
wanaachiliwa kwa damu ya Yesu.
ninatoka,
shimo.
Ile neema ambayo
Oh,
ninatoka,
Yeremia alitolewa kwenye
rababababa,
ninatoka,
mashimo, leo hii
yakaraba,
ninatoka, kamba
inatoka, tunatoka,
yakaraba,
zozote, mapepe
tunatoka kwa damu ya Yesu. Wale
yakaraba,
yoyote,
wanawake waliowekwa kwenye mahandaki,
yakarabo,
mnaonikiza
natoka,
rikosaka,
mnizame,
ninatoka leo kwa damu ya Yesu.
natoka, natoka,
ninatoka kwa
Ninatoka
achia leo,
ninatoka
kule jangwani,
achia leo,
kwa damu ya Yesu,
ninatoka kwenye mahandaki yao, ninatoka,
achia, achia,
ninatoka,
ninatoka,
natoka, natoka,
ninatoka
ninatoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
natoka, natoka, natoka kwenye
enyi mashimo,
Hamtanizuia tena, hamtanishika tena,
mashimo, natoka kwenye mashimo,
mnaonikameza maisha
hamtanizuia tena
natoka, natoka,
yangu, enyi mashimo,
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
natoka, natoka,
Wale mabibi
mliokula miaka yangu, mliokula
natoka, natoka, natoka,
waliosimama ili kuzuia,
maisha yangu,
natoka,
nakataa leo, ninatoka.
kwa jina la Yesu, shimo
rababababa,
Achia njia,
la kaburi
natoka, natoka,
achia njia, achia njia,
halitanimeza kamwe,
natoka leo, natoka leo, oh,
achia mwendo, achia kibali kwa damu ya
halitanimeza kamwe.
rababababa,
Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu
yakaraba,
Natoka leo, natoka leo kwa
kamwe, kwa jina la
yakaraba,
damu ya mwana kondoo.
Yesu naamrisha,
yakarabo,
Hamtazuia hatima yake,
ninatoka kwenye kila
rikosaka,
hamtazuia
gereza kwa damu ya
yandaraba,
uchumi wake, hamtazuia
Yesu.
yakaraba, kwa
Ninavunja kila madhabahu.
maisha yake,
jina la Yesu
Kuwa ni Mungu,
hamtazuia njia yake kwa damu ya Yesu.
natoka, natoka,
kama wewe ni Mungu
Wale walinzi
natoka, natoka,
mtakatifu, zaidi ya hizo
walioamriwa ili
natoka kwenye
madhabahu
kuzuia tusitoke,
shimo, lazima kikwazo,
hazitanitawala,
tunatoka leo kwenye gereza
natoka,
hazitanitumikisha
lao,
lazima kikwazo,
tena.
tunatoka.
natoka kwa jina la Yesu.
Ninazikataa, ninazipinga kwa damu ya Yesu.
Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiyainua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo.